Ni takriban mwezi mmoja umepita toka Simba Sports watangaze Juni 27, 2023 kwamba jezi namba 20 Simba Sports haitavaliwa na mtu yoyote baada ya legend wao Jonas Mkude kuondoka katika klabu hiyo akiwa ameitumikia kwa miaka 13. Simba Sports, taarifa hiyo ilitolewa na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally na kusema kwamba jezi hiyo itastafishwa mpaka pale atakapopatikana mtoto mwingine kutokea timu B ya Simba Sports akapandishwa kuja kufanya makubwa, ndio atapewa jezi namba 20 ili kukumbushwa kwamba kuna mwenzako alipita hapa na amefanya makubwa. Lakini mambo yamekuwa tofauti, ikiwa leo ni mwezi mmoja kamili toka tamko hilo la Simba Sports litoke, lakini leo imekuwa tofauti. Jezi namba 20 ameonekana akivaa beki wa kimataifa wa Kameruni Che Malone Fondoh wakati wa mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Turan nchini Uturuki, ambapo imeibua maswali mengi sana na wengi kuuliza nini kimetokea, lakini wengi connect kwamba huenda Simba wamekwazika na legend wao kwenda kuchezea upande wa pili Yanga, lakini majibu bado hayajulikana. Lakini kingine kinachosemekana kwamba inawezekana hilo hajakasirika kwa sababu mchezaji ni kitu cha kawaida kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, lakini huenda Simba wamekwazika kwa sababu Jonas Mkude alivyotambulishwa na Yanga amebusu jezi ya Yanga, yani logo ya Yanga, kuonyesha kwamba mapenzi yake yako kule. Ni kitu kikubwa sana kwenye mpira na huwa kina maana tofauti sana, ila bado haijafahamika hasa ni kwa nini Simba Sports wamefanya hivyo. Wamepitiwa, wamefuta maamuzi yao walioyapitisha, na ikiwa ni ndani ya kipindi kifupi sana toka watangaze. Hii inawezekanaje kwa hivyo? Au wamekasirishwa na kufuta uwezekano wa Mkude kumwenzi kama legend wao kutokana na kuwa ameenda upande wa pili? Ayo TV inafuatilia kutoka katika idara ya habari ya Simba Sports kutaka kufahamu nini kimetokea jezi hiyo kupewa tena Che Malone, wakati walitangaza rasmi kwamba wameistafisha jezi hiyo mpaka atakapopatikana mtoto kutokea Team B. Hii hapa ni AyoTV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mlondo. Usiache kutufuatia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Snapchat pamoja na Thread ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.